From two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. It had to be. He's at it again in a Merseyside derby this time. That is quite something! The boy's a star! One glorious, glorious goal!
Hali namna gani mpenzi msikilizaji wa Radio Vuna 102.0 FM? Matumaini yangu ni kwamba umeshinda vema popote pale ulipo mpenzi msikilizaji. Ni wakati mwingine na kualika kwenye meza ya michezo ni kufahamishe chinzi yalifojiri kutoka meza yetu ya michezo. Mimi niite Geoffrey Ng'ong'o. Viwango vya soka katika kaunti ya Nakuru na pengine kwenye taifa letu la Kenya vimeenda vibaya? Ni swali kutoka kwa wengi. Na katika kaunti hiyo ambayo ilikuwa ikitoa idadi ya timu bora zaidi kwenye ligi kuu humu nchini ya FKF, leo hii haina hata timu moja kwenye ligi kuu humu nchini. Na mashabiki wengi wa mkoa huo wanajiuliza ni nini kilienda vibaya. Siku zimepita ambapo uwanja wa Afra ulikuwa nyumbani kwa vilabu vya kandanda kama Kenya Farmers Association, Igema, timu ya Abiengo, Nyanam, Scarlet na timu ya Transcom ambao walitawala ligi ya kitaifa ya kandanda ya Kenya kuanzia miaka ya 1970 hadi mwishoni mwa miaka ya 1990. Mwishoni mwa miaka ya 1990 Naivasha pia ilitoa mabingwa zamani wa ligi Oserian Fastac na timu ya Karuturi Sports, zote ambazo zilifutiliwa mbali kwa kukosa wafadhili. Na vilabu hivi havingeweza kuruhusu vigogo AFC Leopards, mabingwa wa rekodi ya kwanza Gor Mahia au Kenya Breweries kwa sasa wanajulikana kama Tusker, au timu yoyote kuvuna pointi nyingi zaidi kutoka uwanja wao wa nyumbani. Kipa wa zamani wa timu ya Scarlet na timu ya taifa ya Kenya Washington Muhanji, mwanajeshi ambaye amestaafu na ako nyumbani kwake katika kaunti ya Kakamega, anasema kutoa pointi katika uga huo ilikuwa ngumu au ngori kama vile vijana wa mtaani wanavyosema. Muhanji ambaye anaunga mkono kikomo cha miula miwili kwa viongozi wote waliochaguliwa, ikisukumwa na katibu wa baraza la mawaziri la michezo Kipchumba Murkomen, alisema wakati wao walikuwa na viongozi waliojitolea kutoka kwa klabu hadi katika shirikisho. Gwiji wa Gor Mahia John Bobby Ogola amethibitisha kuwa viwanja vya Afra na Kandunyi vilikuwa maeneo magumu kutembelea. Ogola ambaye alijipatia jina la The Six Dollar Man kutokana na ushujaa wake enzi hizo, alikiri vilabu vya Nakuru vilicheza soka nzuri. Na huku kaunti hiyo ikihangaika kufufua viwango vya soka katika kaunti hiyo ya Nakuru, mwenyekiti wa Kenya Football Legends Initiative Peter Kaskas Kamau, ambaye alichezea timu ya Shabana na timu ya Kisumu Posta, alisema yote hayachapotea ikiwa wanaweza kujifunza kutokana na makosa ya awali. Aliwashauri wajumbe wa kandanda ambao watashiriki katika uchaguzi ujao wa shirikisho la soka humu nchini kujitolea uadilifu wao ili kupata pesa katika vita vya kuwania tuzo kuu. Alisema ili Nakuru irejeshe sifa yake ya awali, uchaguzi wa maafisa wenye uwezo na ari kutoka ngazi ya tawi hadi taifa ni lazima, kando na kuanzishwa tena kwa vituo vya awali vya kitaifa vya Olimpiki ya vijana au kuundwa kwa akademia za soka. Aliwashauri wajumbe wanaotarajiwa kupiga kura wasiathiriwe kwa vile Wakenya wanategemea uadilifu wao kwa uongozi bora. Mwisho wa habari za michezo ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Uwe na usikilizaji mwema ndani ya Radio Vuna. Mimi niite Geoffrey Ng'ong'o.
Beautiful, beautiful.